Lile ambalo lipo katika ndani ya moyo wangu kwamba Bwana, maisha yetu yanakuhitaji, afya yetu inakuhitaji, amani yetu inakuhitaji, uzima wetu unakuhitaji. Tunahitaji tuione nguvu ya kuvuka katika jina la Yesu Kristo tunatamka na kuamini, amen. Fanya maamuzi ya kufungua kile kifungo cha nusu mwaka kilichosalia, miezi 6 iliyosalia. Tunahitaji kuiona neema ya Mungu ikifungua maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka kile kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16, 16, 16 mpaka 19.
Matendo 16, Biblia inasema ikawa
16, 16 mpaka 19.
Biblia inasema ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo ya uaguzi akatukuta aliyempatia bwana wake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi, akapiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, yeye huwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakamkamata Paulo na Sila.
Hebu rudi hapo. Bwana wao.
Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea,
Hapo kwenye faida, maana wanasema fedha.
wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa wakadhi na kusema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi.
Nenda 23 mpaka 26.
23, Biblia inasema, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuliangalie hili neno tusiangalie tu kwa upande mwingine. Nataka tuangalie lile neno ambalo Biblia inasema palikuwa na kijakazi, lakini yule kijakazi alikuwa amewapatia bwana zake faida, si ndivyo? Maanake kwa lugha nyingine, katika mji ule kulikuwa na mtu alikuwa amekaa mahali anaishi kwa migongo ya watu, alikuwa anaishi kwa faida za watu. Maanake watu wanafanya kitu, lakini pamoja na kwamba wanafanya kitu hawaoni matokeo ya kile wanachokifanya. Wanafanya kazi hawaoni matokeo yake, wanafanya biashara hawaoni matokeo yake, wanafanya chochote hawaoni wanapokwenda. Lakini Biblia inasema huyu binti alikuwa amekaa kwa mtu, na alipokuwa amekaa kwa mtu, anasema alikuwa amewafanyia bwana zake faida. Maanake alikuwa kazi yake ni roho ya kuharibu hatima za watu katika mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema Paulo wanakwenda, kanisa lina nguvu, kanisa linakwenda mahali, lakini katika ule mji Paulo anakwenda, kuna watu kazi yao ni kuhakikisha kwamba hakuna atakayeinuka katika mji wao, hakuna atakayefanikiwa katika mji ule. Maanake kila unachokifanya Hauoni matokeo, si kwamba Mungu hajakubariki. Mungu anakubariki. Si kwamba Mungu hakupi nguvu, Mungu anakupa nguvu, lakini hauoni matokeo ya kitu chochote kwenye maisha yako. Haleluya! Ninayo habari njema kwa jina la Yesu Kristo, hautabaki hapo ulipokaa, hautaishia hapo ulipokaa. Wakizubaa watakukuta umeshatangulia, na neema ya Mungu imesimama juu yako. Hautabaki hapo ulipo, kwa maana neema ya Mungu ni ya kutosha. Ulikuwa huna watoto, Mungu atakupa watoto. Ulikuwa huna kazi, Mungu atakupa kazi. Watoto wako hawaeleweki, wataeleweka. Afya yako haieleweki, itaeleweka. Kwa nini? Kwa sababu yupo Mungu ambaye anatembea katika huo mtaa kupitia wewe. Hata waliofungwa kwenye huo mtaa watafunguliwa, watawekwa huru. Haijalishi ni nani, haijalishi umekaa kwa miaka mingapi, lakini nayo habari njema, tunapoenda kuingia mwezi wa saba, hata kama malango yamefungwa, na tabiri kwako, tunaung'oa mlango, utapita, watake wasidake. Haleluya! Biblia inasema yule mtu alikuwa amekaa, lakini kusema tena kitabu kingine hapo hapo anasema palikuwa na mtu mmoja jina lake Elima. Yule mchawi alikuwa amekamata mji wote kwa uchawi wake, wala hapana mtu aliyeweza kuinua kichwa. Maana yake kuna watu kazi yao ni kukamata mtaa. Hawaoni amani kama hakuna magomvi, hawaoni amani kama hakuna maskini, hawaoni amani kama hakuna wavuta bangi, hawaoni amani kama hakuna walevi, hawaoni amani kama hamna wazinzi. Lakini natangaza wewe ndiye Paulo ambaye Mungu amekuweka pale, kupitia wewe kuna ngome zitaanguka, kuna ngome zitaanguka, kuna ngome zitaanguka. Hebu piga kelele, sema nitasimama. Sio mwingine, sio mjomba wako, sio nabii atakayekuja, ni wewe. Tazama jirani yako usoni, mwambie ni wewe. Tazama jirani yako usoni, mwambie ni wewe. Mwambie pamoja na mambo unayopitia, Mungu hakuangalii kama unavyojiangalia, Mungu hakukuwazii kama unavyojiwazia, ila Mungu anakuwazia yaliyo mema. Wokovu ni vita. Mwambie jirani yako wokovu ni vita. Tikisa tena jirani yako, mwambie wokovu ni vita. Halafu mwambie Yesu mwenyewe aliingia kwenye hiyo vita. Mwambie ndio maana ukifanya mzaha, wale ambao ulioacha kwenye ukoo wenu wanakurudisha. Maana kwenye ukoo ni wengi wazinzi, ni wengi walevi, ni wengi washirikina, ni wengi wanga na wachawi. Kwa hiyo unapotoka, ndio Biblia inasema mtu akitaka kunifuata na achukue msalaba wake na ajikane, aubebe msalaba wake anifuate. Unapoamua kuokoka sio lele mama. Haleluya. Tikisa jirani yako hivi, mwambie sio lele mama wokovu. Mwambie wokovu ni hatua. Mwambie wokovu ni mchakato. Mwambie wokovu ni vita. Ndio maana mpaka atakapofika mbinguni majeruhi watakuwa wengi, waliofia njiani wengi, walioanguka njiani wengi, walioshinda safari wengi. Lakini nakutia moyo mwanangu, pamoja na mambo unayoyaona mbele, bado kaza mwendo, kaza buti. Anayekuja kukuchukua yuko karibu, safari imekaribia. Unapo wengine ona wengine wakifa, bado endelea kuchechemea. Unapoona wengine wanaanguka, bado endelea kuchechemea. Unapoona wengine wanavunjika moyo, bado songa mbele. Neema ya Mungu ni ya kutosha. Yeye aliyeianzisha kazi njema ataimaliza. Pale 5:26 hiyo hiyo.
Yeremia
Tenda haraka haraka mtumishi, muda leo nataka tuombe, moyo wangu na amani na mzigo wa maombi.
5:26 Biblia inasema, maana katika watu wangu wameonekana watu waovu,
Maana katika watu wangu, yani wewe ni mtu wa Mungu, lakini wamekuzunguka watu waovu.
huotea kama vile watu wategao mitego,
Huotea kama vile watu wategao mitego.
hutega mitego na kunasa watu.
Hutega mitego na kunesa watu. Kimaro wamekukamatia watu, sio Kariakoo.
Haleluya. Mtikise jirani yako, kwa andiko hili wewe umenasiwa wapi? Anasema maana katika watu wangu wameonekana watu waovu. Ngoja nikusaidie hapa mstari kadogo. Yaani unakuta kwamba Joash yuko pale Kariakoo, anakuja mwingine, njoo ni wengi tu, wanne watano. Huyu naye yuko Tandika, naye ni mtu wa Mungu. Huyu yuko Buza, anakuja mwingine yuko si Changuru, Chambuzi, Changuru, yuko Changuru, naye ana kazi yake pale, lakini anasema maana katika watu wangu, hawa ni watu wa Mungu, lakini hawa sio watu wa Mungu, wameonekana watu waovu, maana kazi yake ni kutega mitego ili wawanase. Ndio maana unakuta huyu kwa sababu utamuona ni mkubwa. Hebu niletee katoto kadogo, kabinti. Sogea Debora. Kimbia huyo, sio wewe. Debora huyo mdogo. Kimbia basi na wewe. Tuwai muda. Anasema katika watu wangu. Kwa hiyo anasema huyu huwezi kumuona, akija utamwona. Anatumia katoto kama hawa. Kwa hiyo saa hizi badala ya kuja wenyewe wanatumia vitoto, na sisi tupo tu raba baba, hakuna cha raba wala sijui njugu wala sukuna. Hali imebadilika, unahitaji kuwa na muonekano wa mbali, maana hawajui tena wenyewe. Wakija wenyewe utawaona, wanakuja vitoto vinaingia mpaka mgunguni, vinatembea, wanafikiri ni watu. Unaona wanaye huruma kama unaonea malaika, lakini wametumikishwa pasipo kujua. Leo ninatangaza kwenye maisha yako, iwe kuna mtego uliotegwa kwa ila, iwe kuna wanaotumiwa kukanyaga kwenye kazi zako, iwe kuna wanaokanyaga kwenye biashara yako, iwe kuna hata mfanyakazi aliyekuja ndani kwako kwa hila na amekuja kama chuma ulete. Leo natangaza kufunga hiyo milango, atake asitake, ataondoke bila kupenda. Sasa wanatumika hawa, hawana kasoro, hawa hawana tatizo, hawajui kinachotendeka, wametumiwa pasipo kutenda. Kwa hiyo unakuta akishakaa humu, huyo anaingia kwenye gereza la magonjwa, akiingia huyo, huyo anaingia kwenye gereza la umaskini, akiingia huyo anaingia kwenye gereza la uzinzi, akiingia huyo anaingia kwenye gereza la ulevi. Sikia nikwambie, sio kila unachokiona nyumbani useme Mungu kapenda. Mengine kuna adui ambaye amesimama, kwa maana tumewakaribisha pasipo kutenda. Hata Mungu leo tunapoanza maombi hayo, ama zao ama zetu, watutake wasitutake, Bwana alishatupenda. Watukubali wasitukubali, Bwana alishatukubali. Kama unaelewa sema amina. Anakaa na huyu, anakaa na huyu, anakaa na huyu, anakaa na huyu, muda wote wako pamoja, anakaa na huyu. Sasa na umekuja sasa, wanapokaa pamoja, maana yake ujue kwamba hii roho haiishii kwa mmoja. Hii roho ina tabia ya kutembea, ina tabia ya kutembea, kwa maana huyu ana mkakati maalum wa kuhakikisha kwamba hakuna atakayetoka, hakuna atakayeinuka. Maana yake anajua akikamata watoto amekamata mama, akikamata watoto amekamata baba, akikamata watoto amekamata uchumi. Leo lazima tufike mahali tuvunje muunganiko wa aina yoyote ambao umeunganwa na watoto wako, umefika nyumbani kwako, umeingia kwenye nyumba yako, lazima leo tuvunje. Jana tulikuwa tukapambana na kapepo fulani. Sasa hivi tuna mkakati wa watoto sasa hivi wanakuja. Akasema mimi kundi langu lina watoto 100. Sasa wako wapi? Wako nyumbani kwa watu huko huko. Sasa unakuta kwamba wana mtandao, wana network kubwa sana. Anawekeza, anawekeza. Ndio maana Paulo akasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Ndio maana ukifanya biashara hauwezi. Zamani wewe ulikuwa unaona mtu mzima akija mwenye umri kama mimi ndio chuma ulete, macho yake mekundu kama yangu, hela unaweka pembeni. Haya sasa hawaji wao, wanatuma hawa. Yaani wewe kabla hujatenga hela tayari ukashakuja mtoto.
Yaani na wao wanakwenda kisayansi zaidi. Mbona mnashika tama na kukera ni? Ezra 5:4. Tuchangamke mtumishi. 5:4 kuna hapo kamstari kana umuhimu sana. Changamka.
Ezra 5:4.
4.
Biblia inasema, ndipo wakauliza hivi, majina ya watu waliofanya ujenzi huu ni nani na nani?
Hapo. Muulize mwambie jirani yako. Mwambie hivi, unajua mpaka kule wanahitaji majina yako. Yaani aliyejenga ukuta ni mwingine, alafu watu wanataka majina ya waliojenga ukuta. Walikuwa na kazi gani nayo? Kwa nini wewe wanapendaga kuulizia jina lako pale mtaani? Wana shida gani wewe? Nazungumzia nyinyi mnaokaa Uswahilini. Acha na wale wanaokaa Oysterbay. Oysterbay ni geti na geti. Naulizia huku huku huku. Wanaulizia majina. Wanatafuta, kwani yule mama jina lake nani? Kwani yule chaula aliyekuja kule anaitwa ni nani? Kwani yule mama mchungaji anayekaa mahali pale anaitwa nani? Kwa maana kuna ufalme unakuharibu, unapoharibu ufalme, wanahitaji walipate jina lako, waanze kupambana na wewe. Lakini haijalishi wamebeba jina, haijalishi wamebeba udongo, haijalishi wamebeba nyayo. Tunapoenda kuanza maombi haya, tunatuma moto mpaka majumbani kwetu. Haijalishi tuko hapa, tutakaporudi tutakuta kuku wetu wanaangua maua vifaranga, kuku wetu wanataga, ng'ombe wetu wanazaa, duka letu lina faida. Badala ya kushuka, tunahesabika katika watu waliofanikiwa. Wiki iliyopita tulikuwa na mama mmoja kutoka Arusha, alikuja kwenye maombi. Ilikuwa na Mama Sulai nafikiri. Mama Sulai kapiga akapiga akapiga. Tulipokuja kupiga kwa maombi, pepo likalipuka. Nimetumwa aachike. Alafu nasema pasta. Najua pepo nalo lina jeuri. Hiyo sikujua hata pepo kama nalo linajua Kizungu. Kumbe linajua bwana, lugha zote linajua. Pasta, tulikuwa hapa. Tukapambana na maombi, ashukuru Mungu, ile dawa kafanya nini ikafunguka. Alikuwa hajaniambia kwamba hayupo kwa mumewe. Namuuliza wewe vipi? Anambia, nimuuliza umeachika? Anambia na mwezi wa 3 sasa hivi. Anambia tatizo, amenimwaga tu chai. Na kueleza na Mungu ni shahidi. Chai tu kumwaga imeleta ugomvi kutoka achika. Nikamuuliza sasa watoto wangu nimewacha Arusha, watoto watano. Nikamwambia wewe nataka urudi kwenye familia yako. Juzi wiki iliyopita tumekaa tukasema tunaomba maombi ya kurudi. Kesho yake mumewe kapanda gari. Kamfuata. Sasa amemfuata, nikainuka kizingiti. Baba anasema kwa nini kakufuata huko, asingepitia kwangu. Sikamfuata aliyempenda. Umeona sasa? Yaani juzi akanipigia baba akasema kama wewe acha ujinga, rudi kwa mmeo, Mungu atakupiana usharudi kwa mume. Wanajua ni mumeo na watoto wako, nenda ukatazame watoto wako. Haya mengine yanarekebishwaga. Amen. Wengine ni kama misukule kwa leo kwa hiyo sura. Wewe umechumbiwa mara 4 hata mmoja hakuoni. Hapo unasema unajua watu waliokuja fake, sio fake, original yumo. Ila wewe ndio umevikwa gunia, umeonekana fake. Acha kujifariji. Mara 4 nimekutana na mtu hapa amechumbiwa mara 6. Amelipiwa mahari mara 3. Alafu hajaolewa. Alafu na wakilipa hawadai. Mpaka baba kameona Mungu amenisaidia nimepata mtaji. Na kueleza hii hali ni ngumu. Wewe cheka, hii hali ni ngumu. Na kuambia mtaani wapo. Inawezekana amelishikilia jina lako, inawezekana ameshikilia hatima yako, inawezekana ameshika mtaa ule, lakini acha Mungu akatupe miguu mipya yenye moto, kwamba tunapokanyaga kwenye ile mitaa, Bwana akatupe kuvuka, Bwana akatupe kushinda. Waliokuwa 20 na 21 hatasoma tanukuu. Anasema akamleta kwake mtoto mdogo. Alafu akapagawa akaanguka na nini na kifafa. Alafu vile anasema pale Yesu akamuuliza amepatwa na haya tangu lini? Sisi ni ngumu kutafuta chanzo cha tatizo, ila tunataka pale linapotokea tatizo ndipo tunapambana nalo. Tafuta kwanza chanzo. Alafu ghafla yule baba akamwambia amepatwa na haya tangu, sio ukubwani. Kuna roho nyingine wewe unatembea nazo tangu utoto. Tangu utoto zipo. Acha leo ufanye maamuzi, mpe Mungu nafasi, mpe Mungu moyo wako. Tunapoenda kumwita kwa dakika hizo, mpe nafasi. Haya sio maisha yako wewe. Na rafiki yangu mmoja tulikutana naye juzi. Yule jamaa alilipwa hela cash, alipwa milioni 500. Hajajenga mpaka leo, kapanga. Saizi anaokota vyuma chakavu. Sasa milioni 500 utashindwa kupanga jenga hata vyumba viwili. Usijenge kubwa, vyumba viwili tu vya kulala. Ameshindwa. Nimemwona mimi rafiki yangu mmoja nilikuwa naye. Namuuliza vipi? Yeye hata sijui hela iliishia wapi. Hajui. Na usimhukumu. Huwezi kujua kwenye chanya ile alikamatwa akiwa na umri gani. Sisi ni wepesi sana kuhukumu, lakini ukifuatilia utakuta kwamba tangu kakiwa kadogo, kuna mtu aliwahi kusema huko kwao, familia hii hatakaa inuke mtu, familia haitakaa ifanikiwe, familia hii haitakaa iwe na amani. Kwa hiyo kila unapotembea ni mtu wa vita. Watu ni watu bado, mwanadamu ni mwanadamu bado. Wewe fikiri mtaani kwenu pale, wangapi wamekuzunguka? Wangapi wanapambana na maisha yako? Sisi tumekaa tu, haleluya, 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 nakata mtama, nakanyaga, nakashindilia. Wewe shindilia, utaiona hiyo barabara. Wewe ni rahisi kutoa pepo namna hiyo? Ni zaidi hapo. Ni kweli una bidii, lakini ongeza bidii. Hebu dakika hizi tunazoenda kuomba hizi, hebu jiachilie, mwambie Mungu yatosha.
Isaya 42:22 Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa,
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa,
wote wamenaswa katika mashimo,
wote wamenaswa katika mashina humo,
wamefichwa katika magereza,
wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo,
wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka. Yaani kuna vitu ambavyo ukitazama ile andiko anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Unaweza ukaibiwa afya, unaweza ukaibiwa amani, unaweza ukaibiwa ndoa, hata familia inaweza ikaibiwa. Jana tulikuwa tunazungumza, mimi nilikuwa nahubiri jana kwenye andiko fulani. Sasa nahubiri, kumbe bwana ninachohubiri kuna mama mmoja anaweka ambacho ndicho kinachoko nyumbani kwake. Mimi namuona analia, nikajua hapa roho kagusa. Alipokuja kunieleza, yaani mchungaji, unajua umenihubiri sana. Nikamwambia naomba nisamehe, ukweli hata simjui. Ndio mara ya kwanza kuja. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huyu anaweza akatekwa alafu akafichwa kwenye mashimo. Yaani watu wanakuona lakini hawaoni hatima yako. Wameiba usichana wako, wameiba amani yako, wameiba ujana wako, wameiba hatima yako, lakini nalo neno la kinabii kwenye maisha yako, hata kama imeibiwa, Bwana anaenda kurejesha kwa upya. Sura yako itarejea, hatima yako itarejea, na vile ambavyo Mungu amekusudia vitatimia. Haya maisha sio yako wewe. Mwambie jirani yako, maisha sio yako. Tazama tena, mwambie haya maisha sio yako. Mbona jifariji tu? Najua mimi bado msichana, miaka inaenda. Haleluya. Sio kwamba nakukera, ndio nakuongezea bidii ya kuomba leo.
Hapo sasa unakuta mtu ni binti ana miaka mingapi? Ana miaka 23, anaenda kuwa mke wa nne kwa mtu. Nilikutana na mmoja juzi, ameenda ametambulisha, huyu ndiye mke wangu wa tatu. Sasa kwani ulikuwa na wake wengine? Hukujua. Sasa mtu amekuwa na nywele kama hizi zimeoza kama dhambi za mwizi. Wewe unategemea hapo kuna ujana tena? Lazima ujiulize, mtu kama mwenye umri wangu huu, naenda kwa binti kama huyu, nilikuwa sijaoa miaka yote, nilikuwa wapi? Si ndio kweli? Au nimekosea? Nywele mpaka zimeoza. Maana ukiona nywele hizi ndio safari tunakaribia. Nakaribia. Lakini wengine kwa sababu hawataki kukaribia mapema, wanatafuta nini? Wako tayari hata kupiga kiu ya viatu ili mradi awe kijana. Sikia nikwambie, utakuwa kijana kwenye nywele tu weusi, lakini bado makunyanzi hapo. Mwambie jirani yako, umri ukienda usijifariji.
Haleluya. Wewe fikiri, ndivyo mwisho. Niko mwisho mahali hapa, nataka tuombe. Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Muulize jirani yako, ni wapi umeibiwa? Muulize nini kilichoibiwa. Alafu anasema hapana asemaye rudisha. Yaani watu hawana shida tena kukuonea huruma.
Hamna huruma tena. Hamna huruma. Yaani wewe hapo ulipo, Mungu anapokutazama kule mbinguni. Yaani kwa mfano Mungu akikaa pale mbinguni, akifungua faili la Kimaro, anakuta hastahili kukaa kwenye kemikuu. Anastahili awe shasogea kwenye tani tatu.
Wataona tukitembelea na wataiona kazi ya mikono yako ikibarikiwa.
Mwambie jirani yako unitoi tena.
Tikisa jirani yako, mwambie unikuti tena. Mwambie miezi 7, miezi 6 ijayo, mwambie nitakuwa mtu mwingine. Tikisa, mwambie aliyekuwa anakula hatakula tena. Mwambie aliyekuwa amenitumbukiza shimoni hataniona tena. Mwambie aliyenizuia kuinuka hataniona tena. Majira na nyakati yamewadia.
Kuna mwingine anakuambia unajua, anasema miezi 7 hata niona, unajua kuna corona, sijui kama kuna corona mimi. Mimi najua wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watu. Alafu ni wale waliaminio jina. Alafu anasema wala magonjwa ya Misri hayatawapata,
wala tauni haitawapata. Ninayo habari njema, haijalishi upande ule wanasema nini, haijalishi upande ule wanazungumza nini, tauni haitaingia kwenye nyumba yako, tauni haitaingia kwenye nyumba yako, tauni haitaingia kwenye nyumba yako, wala magonjwa hayataingia kwenye nyumba yako.
Nikuulize swali, wewe unaogopa corona, tunaachaje kupanda basi? Unaogopa corona, tunaachaje sisi tunaokaa kwenye biashara kupokea hela? Utaiosha na hela? Mwite Mungu, alafu simama na Mungu, muamini Mungu. Ukiingiza hofu ndio shetani anapataga nafasi. Ukisimama kama shujaa, nakwambia wewe utaleta mkutano. Tutaachaje sasa kwenda pale? Na tunatoka ili tule. Mtaachaje kuja hapa Jumamosi? Mtaachaje kuja hapa Jumanne? Mtaachaje kuja hapa Jumatatu? Mtaachaje kuja kuhudumia watu? Na hili niite mchungaji, watu wafunguliwe. Kevin anaachaje kwenda kutuwahi kama tumefanya makosa? Maana ili Kevin akikaa pale na usalama huko, kila mtu ana nafasi yake. Sasa ukikaa nyumbani, unajua wanasema utafia ndani, wenzako bado wanakuja kufanikiwa. Haya, Selina ataachaje kushika nywele za watu? Maana kila mtu ana kazi yake. Mwambie jirani yako, ondoa hofu. Alafu hebu tazame usoni, wala usimguse. Mwambie haufi. Mwambie haufi. Mwambie hujalitimiza kusudi la Mungu. Mwambie hujaimaliza kazi Mungu aliyokuletea. Mwambie hujaimaliza kazi Mungu aliyokuitia. Mwambie wewe haufi.
Simama kwenye msingi wa Mungu.
Jana juzi nilikuwa namuuliza mtu mmoja, nikamwambia haya, sawa, tunaogopa corona. Je, tungeogopa na dhambi nyingine kama corona? Ungekuwa na uzinzi sasa?
Tungekuwa wote tunanena kwa lugha kabisa raba, ukifika hata barabarani kule raba bo bo, kwa sababu tayari hakuna mtu analeta tena nini. Na tuogope basi na dhambi nyingine. Wokovu upo. Yesu ni mkombozi wetu. Hebu rudisha memory yako, memory card yako nyuma. Ni wapi nilipotekwa? Ni wapi nilipokamatiwa? Kwa nini maisha yangu yaendi? Hebu tuache agano na Mungu mwezi wa saba. Na hata kama utoani fungu la 10 kabisa, ingia kwenye toba na Mungu kimya kimya, kwamba Mungu, nimekutenda dhambi, ndio maana umenipiga. Nataka nianze na wewe. Nataka nikwambie miezi 7 kwa maombi ambayo tulikuwa nayo wiki hii, nimeona watu wengi wakipaa. Lakini hatuwezi kupaa bila kufanya maombi ya kusafisha safisha wale mbweha kule majumbani. Nyumbani kwetu tabu. Haya, umepanga nyumba moja. Hapa kuna sijui nani, hapa kuna nani, hapa kuna nani, na wote wana miungu yao. Huyu amekuja na ubani, huyu amekuja na hiki, huyu amekuja na hiki, huyu amekuja na hiki. Haya, tumekaa hapa. Kwa hapa ni tuchukue kama hapa ni Mwaisafisha. Amekaa nyumba yake mwenyewe, lakini nyumba hii kaweka chupa mlangoni, upande huu na upande huu. Yule kaweka pale upande huu na upande huu. Huyu kaweka upande huu na upande huu. Sasa kabaki mwenyewe tu. Na wa mbele kaweka. Maana tupo kwenye kipindi kigumu, kwa sababu waliotuzunguka sio rafiki zetu. Na unaweza ukaolewa mtu na mke mwenza, ukakuta mmoja ana roho humo ndani. Ni siri ya mtu. Usiende nyumbani ukasema mchungaji akasema mke mwenza ana hiyo. Ni mapambo. Umeolewa, huyu mke wa kaka, huyu mke wa mdogo. Ukakuta kuna wengine wamekuja na miungu. Tutapataje kupona? Kwa nini tusiweke agano na Mungu? Kwa nini tusiweke agano na Mungu? Kwamba hata kama umetulinda ni kwa neema yako, tunahitaji msaada wako. Mwambie jirani yako tunahitaji msaada wako. Tikisa tena jirani yako, mwambie Mungu anakutazama. Kwa hiyo tunapoenda kuomba, tunapoenda kumuita Mungu, moyoni mwangu leo akabariki kazi za mikono yetu, akafungue malango yetu, akafungue hatima zetu, hata ile roho ya kukataliwa kule kila tunapopita ikafie mbali. Natamani sana nikimwona John anakuja na nguvu mpya. Natamani sana nikimwona kila mtu anakuja na nguvu mpya. Natamani sana na maombi haya wewe andika. Andika tu tarehe ya leo, utamwona Mungu. Hakuna atakayesimama mbele yako. Hakuna atakayesimama mbele yako kukuzuia. Hakuna atakayekuzuia kupenya. Hakuna atakayekuzuia kuinuka. Hata kwenye maombi haya haya na wale wasiokuwa na kazi ambao wametuma application, Mungu atafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Tutashangaa tunaitwa kwa upya. Simama kwa miguu yako.